Nimesema na nilipita nikiwa kule Nyamongo jana, nilisema tumezuia utaratibu wa kushika vitendea kazi pale mtu anapotakiwa kulipa faini, kwamba huyu ni bodaboda anatakiwa kulipa faini, bodaboda, sijui kirikuu, sijui bajaji, sijui gari. Tumesema watu wa aina hii msikamate vitendea kazi vyao, wacheni wafanye kazi, wacheni wafanye kazi. Kama anatakiwa kulipa, ninyi mnachotakiwa kukisubiria ni faini. Utaratibu wa kushika chombo cha kufanyia kazi huku mnamfahamu mmiliki unarudisha nyuma shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo leo hii, na bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa upo, waambie watu wako wote mkoani wakiwemo mpaka Migambo, nimezuia utaratibu wa kushika vifaa vya kazi. Kama tumeshawapa vitambulisho vya uraia tunawajua, tumewapa vitambulisho vya leseni tunazijua, na wao kwenye vikundi vyao wanajuana mpaka wana uongozi. Kwa nini mnashikilia pikipiki? Kama ziko bado ziko vituoni, ziacheni, wapatieni watu wakafanyie kazi, warudishieni, wapatieni wafanye kazi ili walipe hizo faini. Mkishashikilia kitendea kazi atalipaje? Na najua pia huku kuna mambo ya kufukuzana mipakani, Niliona na wapi kwingine majuzi juzi kule Kilimanjaro wamemfukuza kijana wa watu. Kijana yuko na bodaboda, ninyi mnamfukuza na Land Cruiser. Alafu akifa mseme bahati mbaya. Bahati mbaya gani? Huo ni ujinga. Tumeelekeza na niwaombe Watanzania wote tuelewane vizuri. Tunasema hivi, kama chombo hakijashiriki kwenye mauaji, hatuna haja ya kukishikilia. Makosa yenye faini, mnashikiliaje chombo? Kama imeshiriki mauaji, imeshiriki madawa ya kulevya, imeshiriki pembe za ndovu, imeshiriki ubakaji, hiyo tukiishikilia kwa kweli hatuiachi, kwa sababu makosa yenyewe hayana dhamana. Lakini hivi vitu vidogo vidogo hivi, sasa mtu unasema unamfukuza kwa sababu hajavaa helmet na unamfukuza kwa Land Cruiser, akianguka ataponaje? Nimewaambia na migambo vile vile, sitaki mguse hata sahani yenye maharage ya mamalishe. Tumeanza utekelezaji wa dira 2050 ina malengo makubwa, na tunataka kila Mtanzania ashiriki. Tunaposema tunataka pato la taifa la dola 7,000, tunataka pato halisi analopata Mtanzania, sio pato la wastani. Tunataka pato halisi, na litapatikana tu kama watu watafanya kazi. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameongeza 5% kwa ajili ya kujenga maeneo ya kufanyia biashara na miundombinu yake ili watu wafanye kazi. Na tumewaambia kama hawa ni wamachinga, hawa ni bajaji, hawa ni bodaboda, hawa ni mamalishe, wakikosa eneo la kufanyia biashara, hiyo 5%, nunueni hata maeneo ili muwapangie maeneo yanayofaa kwa biashara. Tunataka kila mmoja awe kazini, na lazima tuheshimu mitaji hiyo. Ndugu zangu tulioko serikalini, tuna sehemu tunajisahau sahau, kwa sababu mishahara ipo tu, tunasahau kwamba hiyo mishahara inatokana na hawa wanaofanya kazi. Ukimchelewesha hata wiki moja, unachelewesha fedha inayokulipa wewe mwenyewe.
Haya lazima tuyajue. Ukiua mtaji unaua mshahara wako mwenyewe, kwa sababu mlipaji ni huyo. Na nimeambiwa mkoa wa Mara, babu zangu bado mnaendelea na ufugaji. Mwezi wa 9, bunge la mwezi wa 9 linaloanza mwezi wa 8, tunaenda kufuta sheria ya kutaifisha mifugo, na yenyewe tumeona ina makosa mengi. Mambo maeneo mengine yamefanyika kiajabu ajabu tu. Watu wanatumia sheria kujitajirisha binafsi. Inapelekwa mifugo, kundi la mifugo 200 inaingizwa kwenye hifadhi mitano, inataifishwa mifugo 200, inataifishwa asubuhi, kesi inahukumiwa siku hiyo hiyo, na wanunuaji wananunua siku hiyo hiyo. Walijuaje kwamba itaingia kwenye hifadhi? Na tumetengeneza kichaka tu, kwa sababu Mheshimiwa Rais alishaelekeza kwamba sheria hiyo ifutwe, na kwa sababu katiba inasema jambo lolote ambalo Mheshimiwa Rais atataka litekelezwe ama angependa litekelezwe ama ataelekeza litekelezwe, basi waziri mkuu atatekeleza ama atasababisha litekelezwe. Mwezi wa 9 tunaenda kuifuta hiyo. Na haya mengine haya ya kiutawala utawala, najua kuna baadhi ya wataalamu wanasikiaga kauli, wakisikia kauli wanasema kauli za wanasiasa hizo. Moja nilielekeza wezi fulani wakamatwe, yeye akaanza kudodosa dodosa. Sasa kama ni kukamatwa, kwa nini amewataja majina? Nikasema huyo naye ni mwizi, mtafuteni kule kule alipo. Anatikisa kiberiti cha petroli huyo, mtafuteni kule kule alipo na yeye aunganishwe na wezi hao. Hatuwezi tukawa tunachezeana chezeana. Hatuwezi tukawa tunapuuza puuza mambo ya uwajibikaji. Hatuwezi tukawa tunapuuza puuza mambo ya maisha ya watu. Hatuwezi tukawa tunapuuza puuza haki za watu. Sasa na mimi wala msipime DNA. Mimi ni mjukuu wa watu wa Mara na sisi hatupindishaji, tunanyosha hivi hivi. Hatuwezi tukawa tunapuuza puuza mambo ya msingi yanayogusa maisha ya watu ya kila siku. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakitokea wataalamu wao wanaopuuza puuza hivyo, kamata, weka ndani, wakisumbua sumbua masaa yameshazidi, sema ni maelekezo ya waziri mkuu. Hatuwezi tukawa watu kila jambo kila siku linaelekezwa hilo hilo, mpaka anaelekeza Mheshimiwa Rais, watu wengine wanasema yani haya ni maneno ya kisiasa. Thubutu yako. Tunataka kila Mtanzania ashiriki katika shughuli za uzalishaji, kwa sababu hapo ndipo ambapo kila Mtanzania atapata hilo pato tunaloliweka kwenye hayo makadirio. Lakini tutaendelea pia kusimamia uwajibikaji. Tunataka kila fedha ya walipa kodi wa Tanzania ifanye kazi iliyokusudiwa. Nimepita katika baadhi ya wilaya, Mheshimiwa Rais amejitahidi sana kwenye afya. Ndani ya miaka 4-5 amejenga hospitali 119. Kila wilaya ambayo haikuwa na hospitali zimejengewa hospitali. Amejenga vituo vya afya kila kata ya kimkakati na makao makuu ya tarafa zimepata vituo vya afya, hivyo hivyo na zahanati. Lakini pia bajeti ya fedha kwa ajili ya dawa zinapelekwa kila wilaya, kila mkoa wanapelekewa fedha za dawa. Sasa nilipita mkoa mmoja na nimekuwa nikipita kila sehemu naelekeza dawa zinapelekwa, na tukiletewa wastani kwenye taarifa tunaambiwa utoshelevu wa dawa ni 90%, 94%, 96%. Lakini kila mgonjwa akienda hospitalini anaambiwa dawa akanunue mtaani. Duka mtaani linatoa wapi dawa ambayo serikali haiwezi kuipata kama sio hizo hizo zinatangulizwa kule kule ili michezo michezo tu? Na tukishakaa baada ya miaka tunaambiwa tunataka tuteketeze dawa.
Zime expire. Zina expireje dawa ambazo kila wakati wananchi walikuwa wanaambiwa wakanunue mtaani? Zimetoka wapi hizo za ku expire? Nilienda mkoa mmoja nawaambia ninyi, kwa nini mnawaambia? Nikatumia vyanzo vyangu nikajua dawa zipo. Nikamwambia kwa nini mnawaambia wananchi wakanunue dawa mtaani na dawa zipo? Unajua tulisahau tu, tulipozipokea tuliandika majina ya viwanda, kwa hiyo tukawa tumesahau. Mliripoti mmeandika nini? Mimi kwa sababu nimekulia ndani ya serikali, michezo yote hii naijua na nimekuja, watashika adabu tu wanaofanya fanya michezo ya aina hii. Ndio maana nimewaambia wenzetu wa utumishi na wenzetu wa TAMISEMI, wala msihangaishe kuhamisha mtu anayekiuka maadili. Mwizi, mzembe, mvivu, msimhamishe, fukuzeni kazi. Hatuna uhaba wa watu wa kufanya kazi. Ndio, hatuna uhaba wa watu wa kufanya kazi. Na mimi niwaambie watumishi wa umma, wala hatuchukii mtu, hatuchukii mtu. Tuna watumishi wasafi, wazuri, wanafanya kazi nzuri, tunao wengi tu. Lakini wale wanaofanya uvivu, wizi, wasijifiche kwenye mwavuli wa wale wanaofanya vizuri. Wanaofanya vizuri tutaendelea kuwapongeza, tutaendelea kuwapandisha madaraja. Kwa sababu nchi hii haiwezi kuendelea bila kuwa na watumishi wa umma. Lazima watatakiwa wafanye kazi. Lakini wavivu wasijifiche kwenye mwavuli wa wale wanaofanya kazi nzuri. Wavivu lazima tuwatoe, lazima tushughulike nao, ili kila Mtanzania aweze kunufaika na rasilimali za nchi hii. Kwa hiyo hili na lenyewe nilisema nilisisitize. Sasa kwa maslahi ya muda nimalizie tu jambo moja. Na nikupongeze sana Mheshimiwa Mbunge